Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua amezindua mashambulizi mapya dhidi ya Rais William Ruto akimtuhumu kutumia mamlaka ya serikali kwa manufaa binafsi ya kibiashara, ikiwemo kuondoa marufuku ya ukataji miti katika msitu wa Mau. Akizungumza jijini Nairobi, Gachagua amedai kuwa hatua za rais zinaongozwa na tamaa za kibinafsi, huku akizindua mkakati mpya wa kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo anatuarifu mengi zaidi.
Ni mvutano wa kisiasa ulio wazi zaidi,
Kati ya sehemu ambazo tutaweka kipao mbele ni msitu wa Mau.
So he wants to destroy all our forest, the whole ecosystem, and destroy it.
ishara kwamba naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua yuko tayari kumkabili kisiasa aliyekuwa bosi wake wa zamani Rais William Ruto.
My mission is very simple. Is to help you, the young people, get rid of Kasongo and take your rightful place in the governance of this country.
Gachagua sasa anadai kuwa kuondolewa kwa marufuku ya ukataji miti katika msitu wa Mau hakuhusiani na ajira wala usawa wa mazingira, bali kunalenga kukifaidi kiwanda kikubwa cha mbao huko Eldoret anachodai kinamilikiwa na rais.
Yeye anataka to destroy the Mau forest because he has opened a factory ya furniture. So he is saying no imported furniture. Furniture yote itatoka kwa factory yake na miti itatoka kwa misitu yetu. So he wants to destroy all our forest, the whole ecosystem, and destroy it.
Tarehe 27 Oktoba mwaka 2025, Rais William Ruto alitangaza rasmi kuondolewa kwa marufuku ya miaka 6 ya ukataji miti nchini, kuruhusu uvunaji wa miti iliyokomaa kutoka misitu maalum. Akizungumza wakati wa tangazo hilo huko Elburgon, County ya Nakuru, rais alitetea uamuzi huo akisema ni juhudi za kukuza viwanda vya ndani na kuongeza ajira.
Nyinyi ndio mmekuwa agents wa program ya restoration ya Mau Forest.
Lakini Gachagua anamshutumu Rais Ruto na familia yake kwa kudhibiti sekta muhimu za uchumi, kuanzia usafiri na utalii hadi uzalishaji wa chuma unaohusishwa na mpango wa nyumba za bei nafuu.
Amefungua factory ya chuma, ndio sasa anaweka mambo ya affordable housing. Amefungua factory ya tiles. This man is in every field ya biashara. Amechukua biashara yote Kenya, mpaka matatu amechukua na watoto wake.
Hata hivyo, huku akikazia ujumbe wake wa kisiasa, Gachagua alielekeza nguvu zake kwa vijana kwa kuzindua mpango wa kitaifa wa uwezeshaji kupitia chama kipya cha DCP, ukiwalenga wapiga kura wapya milioni 3 kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
We have agreed that every leader to go and mobilize your supporters ya kupeleka Kasongo nyumbani.
Na huku macho yake yakielekezwa mwaka 2027 na mchakato wa kumpata mgombea urais wa upinzani ukitarajiwa kukamilika kufikia Disemba 2026, Rigathi Gachagua anaonekana kujijenga kama sura mpya ya upinzani wa kisiasa anayelenga moja kwa moja uongozi wa juu wa taifa. Iwapo madai yake yataungwa mkono na wapiga kura au yatadhoofisha umoja wa upinzani ulioungana, hilo litasalia kusubiriwa kuonekana. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.